Akili, akili, akili.
Habari watoto, naitwa Mwalimu Paulina. Leo tutajifunza kuhusu maneno na sauti. Wazazi na walezi nanyi pia tutawahitaji. Watoto, mko tayari? Upo na mtu yeyote mkubwa hapo nyumbani au popote unapotuangalia wakati huu? Baba, mama, dada, kaka, babu, bibi, waite wote waje ili tujifunze kwa pamoja kuhusu sauti na maneno. Mko tayari? Safi sana. Leo tunaenda kujifunza sauti za irabu kupitia wimbo mzuri wa kufurahisha. Unaweza kuona kama wimbo fulani hivi haueleweke. Lakini wimbo kama huu utamjengea mtoto wako ujuzi wa awali na wa msingi anaohitaji ili uweze kumsaidia kusoma. Baada ya hapo tutajifunza kuhusu herufi ya leo. Herufi A. Herufi A inatoa sauti A. Hivyo tutajifunza kuhusu A.
Ah, nimekuona herufi A. Oh, usilie herufi A, tunaweza kukusaidia kurudi nyumbani. Shuka tu.
Kisha tutajifunza nyimbo za watoto. Nyimbo za watoto hazifurahishi tu, bali zitamsaidia mtoto wako kujifunza stadi muhimu za kusoma kama vile vina na kutambua sauti ambazo zinawasaidia waweze kujifunza kusoma.
Mtoto mamba tududu tudu, mtoto mamba tududu tudu, mtoto mamba tududu tudu, mtoto mamba.
Halafu tutamalizia kwa kusoma kitabu cha hadithi. Je, unajua kumsomea mwanao hadithi ni moja kati ya hatua muhimu za kumsaidia mtoto wako kujifunza kusoma?
Wow! Hii hadithi inahusu ndege.
Kusimulia hadithi na kuimba nyimbo ni njia nzuri ya kumsaidia mtoto wako kujifunza pia. Na hicho ndicho tunaenda kukifanya kwenye kipindi cha leo. Bakini nasi enyi wazazi na walezi. Mwisho wa kipindi hiki tutawaonesha jinsi ya kuzidi kumsaidia mwanao katika safari yake ya kujifunza. Mko tayari kujifunza? Ngoja tuungane na marafiki zetu.
Sauti!
Tujifunze.
Sauti!
Familia ya Bush Baby ina wimbo kwa ajili yako. Ni njia nzuri ya kufanya zoezi la sauti tunazotumia kusoma. Tunaweza kuimba pamoja.
Wa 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 wa.
Wa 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 wa. Wa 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 wa. Wa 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 wa. We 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 we. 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 We we we. Wa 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 wa. Inafurahisha sana na ni njia nzuri ya kujifunza. Kufanya zoezi la kutofautisha sauti inasaidia kujenga uwezo wa kujifunza kusoma.
Hey there, friends. What time is it? It's time for the alphabet. A ni kwa akili, a akili. B ni kwa bata, nampenda bata.
Herufi zimepotea na hazijui zinarudije. Marafiki, tunahitaji kuzisaidia kurudi kwenye kijiji cha herufi. Leo tunamsaidia herufi A inayotoa sauti A. Twendeni tukamtafute. Twendeni, twendeni, tuwasaidie kurudi. Ah, nimekuona herufi A. Oh, usilie herufi A, tunaweza kukusaidia kurudi nyumbani. Shuka tu. Yeah, sasa twende tukatafute njia ya kurudi mji wa herufi. Oh, njia ipi ndiyo njia sahihi ya kwenda mji wa herufi? Tunatakiwa kuchagua njia yenye maneno yenye sauti A. Tutumie njia ya mti au njia ya dafu. Tuchague njia yenye neno lenye sauti A. Kwa hiyo ni njia ya mti au njia ya dafu?
Dafu!
Ndiyo, dafu. Dafu ina sauti A. Lakini sauti A kwenye neno dafu iko mwanzoni, katikati au mwishoni?
Katikati.
Ndiyo, ipo katikati. Basi tupite njia yenye kibao kinachosema dafu. Twendeni, twendeni, tuwasaidie kurudi. Tunatakiwa kuvuka mto kumrudisha herufi A nyumbani, lakini kisiwa kipi kina njia ya nyumbani? Naona kisiwa cha tembo na kisiwa cha mbwa. Tunatakiwa kwenda kwenye kisiwa chenye neno lenye sauti A. Je, ni kisiwa cha tembo au kisiwa cha mbwa?
Mbwa.
Ndiyo, marafiki, sauti A inasikika wapi kwenye neno mbwa? Mwanzoni, katikati au mwishoni? Mbwa!
Mwishoni.
Ndiyo, twendeni. Ona, kuna njia ya kwenda upande ule mwingine. Oh, ona, kuna maputo mawili yanaweza kutubeba mpaka upande mwingine. Tuchague lipi? Hili linasema akili na hili linasema embe. Lenye sauti A litatuvusha mpaka upande wa pili mpaka mji wa herufi. Puto lipi lina sauti A? Akili au embe?
Akili.
Ndiyo, sauti A ipo wapi kwenye neno akili? Mwanzoni, katikati au mwishoni?
Mwanzoni.
Ndiyo, iko mwanzoni. Haya herufi A, twende! Twendeni, twendeni, tuwasaidie kurudi. Yay, ni mji wa herufi. Oh, tunatakiwa kuchora herufi A ili kuingia ndani. Tuchore wote marafiki. A, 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 A. Tumeweza! Tumemfikisha herufi A nyumbani kwa kusikiliza na kujifunza sauti ya herufi A. Herufi A inatoa sauti A. Yay! Kwa heri herufi A!
Hey, hey, hey! Sasa tuimbe nyimbo zetu. Yay! Mtoto mamba tururu turu, mtoto mamba tururu turu, mtoto mamba tururu turu, mtoto mamba. Mtoto mamba tururu turu, mtoto mamba tururu turu, mtoto mamba tururu turu, mtoto mamba. Mama mamba tururu turu, mama mamba tururu turu, mama mamba tururu turu, mama mamba. Mama mamba tururu turu, mama mamba tururu turu, mama mamba tururu turu, mama mamba. Baba mamba tururu turu, baba mamba tururu turu, baba mamba tururu turu, baba mamba. Baba mamba tururu turu, baba mamba tururu turu, Tukimbie. Tukimbie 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 tukimbie. Tumepona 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 tumepona. Tumepona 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 tumepona. Ni mwisho ni mwisho ni mwisho ni mwisho. Ni mwisho ni mwisho ni mwisho ni mwisho.
Leo watoto wazuri, nitawasomea hadithi nzuri. Happy Hippo naye anapenda kusoma na kusikiliza hadithi nzuri. Hadithi ya leo ni Unapenda kufanya nini? Mambo Happy Hippo, unapenda kufanya nini? Napenda kusoma, soma na mimi. Tusome gazeti, tusome kitabu, tusome habari na hadithi za maajabu. Mambo Little Lion, unapenda kufanya nini? Napenda kuruka, ruka na mimi. Turuke nje, turuke nyumbani, turuke milimani, turuke juu angani. Mambo Bush Baby, unapenda kufanya nini? Napenda kuchora, chora na mimi. Tuchore chura, tuchore jua, tuchore nyota na upinde wa mvua. Mambo nyani, unapenda kufanya nini? Napenda kucheza, cheza na mimi. Tucheze ngoma, tucheze muziki, tucheze kwa raha pamoja na marafiki. Mambo tembo, unapenda kufanya nini? Napenda kuimba, imba na mimi. Tuimbe asubuhi, tuimbe mchana, tumwimbie mama, tumwimbie baba. Mambo Akili, unapenda kufanya nini? Napenda kusoma na Happy Hippo. Napenda kuruka na Little Lion. Napenda kuchora na Bush Baby. Napenda kucheza na nyani. Napenda kuimba na tembo. Napenda sana kujifunza na rafiki zangu. Wewe je, unapenda kufanya nini? Mwisho. Mmefurahi eh? Hadi mara nyingine tena. Kwaherini.
Leo tumejifunza kuhusu kurudia sauti za irabu kwa wimbo wetu wa sauti. Na pia tumejifunza kuhusu herufi A na sauti inayotoa. Bila kusahau hadithi ya kufurahisha iliyotuambia marafiki zetu wanapenda nini. Hii yote ni kuwajengea watoto uwezo wa kujenga misamiati yao na kuwa wasomaji wazuri. Nimefurahi sana mmebaki na kujifunza pamoja na sisi leo, wapendwa wazazi na walezi, kwa sababu watoto wanahitaji msaada wako sana katika kujifunza. Wapendwa wazazi na walezi, kama umekuwa ukijiuliza ni wapi unaweza kupata maudhui kwa bei nafuu kwa ajili ya mtoto wako, hebu tuangalie jinsi Michael, mzazi kutoka Dar es Salaam, yeye alivyoweza kuyapata.
Hatimaye Mikaela amemaliza vitabu vyake, maana nilimshawishi kweli ameweza kuvisoma vyote.
Yaani kila siku anasoma vitabu vyake viwili. Kwa hiyo namuelewa akisema amechoka. Alafu siku hizi kununua vitabu imekuwa gharama sana. Siwezi kabisa kumudu gharama. Natamani ningefanya zaidi kwa ajili ya Mungu.
Hata hivyo, kuna mzazi wa rafiki yake Mikaela aliniambia kwamba kuna tovuti ambayo inaitwa toolkit.ubongo.org. Aliniambia ina vitabu vingi sana vya bure.
Ah? Kumbe hebu tuangalie kwenye simu, maana hii ni habari njema sana.
Ndio.
Si, ina mambo mengi sana. Ina hadi nyimbo na video ambazo unaweza kuziangalia.
Si nilikwambia kuna vitabu vingi sana vya bure, na kizuri zaidi unaweza ukasoma kupitia kwenye simu au ukachapisha kwa ajili ya watoto kujisomea nyumbani.
Ah? Hii imenifurahisha sana si. Imenifurahisha sana hii kitu.
Sana, ni nzuri sana.
Sasa tunaweza kumshangaza mtoto wetu kwa hadithi nyingine za kusoma. Atakuwa na vitu vingi sana vya kusoma.
Safi sana wazazi na walezi, nanyi mnaweza kutembelea tovuti ya toolkits.ubongo.org ili muweze kupata hadithi za kusoma. Natumai hii imekusaidia kuweza kujibu maswali ama dukuduku ulilokuwa nalo, na sasa umeweza kumsaidia mtoto wako kusoma kwa urahisi zaidi. Natumaini tutakutana tena na kujifunza kwa pamoja kwenye kipindi kijacho. Hadi wakati mwingine, kwaherini!
Tunakupenda, tunakulinda, Akili Family.
Mambo wazazi, jiunge na Akili Family Club upate dondoo, michezo na mambo mengine mengi ya kielimu yatakayomsaidia mwanao kujifunza akiwa nyumbani. Ni bure kabisa. Tuma neno Akili kwenda namba 15054 leo. Pia utapata taarifa kuhusu mambo yote mapya tutakayowaletea. Usisubiri. Tuma neno Akili kwenda namba 15054 sasa.
Je, unatafuta njia rahisi na ya haraka kupata zana za kujifunzia bure? Zana zilizoandaliwa kwa ajili ya watoto wa familia za Kiafrika? Basi hapa ndio umefika. Ubongo Toolkits ni maktaba ya kidijitali inayokuwezesha kupata zana za kielimu za Ubongo unazoweza kupakua na kutumia bure kabisa. Haijawahi kuwa rahisi hivi kupata zana za kujifunzia kutoka Ubongo, tukishirikiana na wabia wetu kama Curious Learning na Kukua, ambazo zinaweza kusambazwa kwenye vituo vya kurusha matangazo na wabia wengine. Pakua zaidi ya video na sauti 800, app na maudhui unayoweza kuchapisha ili ufurahie kujifunza pamoja na watoto, familia na jamii zilizopo barani Afrika. Pia usisahau kuangalia mara kwa mara ili kupata maudhui mapya. Tafuta maudhui unayotaka, chagua somo au mada, chagua umri, jipatie zana za kujifunzia kwa lugha tofauti zote kutoka sehemu moja. Pamoja tunaweza kutoa maudhui yenye kufurahisha na kufundisha kwa mamilioni ya watoto Afrika nzima. Kwa kuanza, jiunge. Kisha pakua zana za kujifunzia bure kabisa kwa kutembelea